Yes, mimi naitwa Mauki 26 na hii ni MakorokochoTV. Hili ni chimbo pekee ambayo nakuletea habari za entertainment na habari za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia pia. Yeah, as you know kwamba star kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie ambaye anaitwa Frida Masanja almaarufu kama Kajala Masanja alikuwepo Dubai pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Paula. Sasa wameweza kuwasili Tanzania. Ila the way walivyowasili airport pale, baadhi ya video ambazo zimeonekana zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kama ni watu fulani ambao walikuwa wanajificha, unajua. Sijajua kitu gani ambacho walikuwa wanajificha, ila wamevaa mabaibui, hawataki kuonekana hata sura. So wameweza kuwasili Tanzania. Sasa kitu ambacho watu wengi inasemekana kwamba kinasababisha wao wajifiche ni kesi ambayo inaendelea kati yao na Harmonize, kwa sababu picha ambazo zilikuwa zinatembea mitandaoni kati ya watu ambao wanatajwa kuvujisha hizo picha ni wao, Kajala Masanja pamoja na mwanae ambaye anaitwa Paula. Baada ya kuwasili Tanzania jana usiku, kuna video ambayo inatembea mitandaoni inaonyesha kwamba ni watu ambao wamekamatwa na polisi. Sasa hiyo video inapatikana kwenye ukurasa wa Instagram ambao ameweza kuposti H Baba na kuandika caption ambayo inasomeka hivi: tayari wameshakamatwa K na P. Jamani jamani, leo umewasababishia wezio matatizo na posti zako, ila mngeamaliza sio poa, ili mi sipendi matatizo, pia tusiombeane matatizo, usiombe ya kukute. Akamalizia na kusema kwamba funika kombe. Hiyo ni posti ambayo ameposti H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha hiyo video ambayo inasemekana kwamba ni Kajala ambaye amekamatwa na polisi. Kwa hiyo hatujui kitu gani ambacho kinaendelea. Hakuna mtu yeyote ambaye mpaka sasa hivi ameweza kuconfirm kwamba Kajala amekamatwa na polisi au vipi. Endelea kukaa hapa MakorokochoTV, nitaendelea kukuletea update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusiana na hiyo kesi ambayo inamhusisha Harmonize pamoja na Kajala. Pia unaweza kudondosha comment kwamba watu hivi wakiachana lazima wawe maadui, purukushani kama hizi ziweze kutokea, kupelekana polisi, wakati ni watu ambao walikuwa wanashare vitu vingi sana wakati wako kwenye mahusiano.